Tunaendelea Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa.
Katika kijiji cha Isenzanya wilayani Mbozi, shamba lenye ukubwa wa hekari 1000 linahodhiwa na mzungu na bado halijaendelezwa. Je, serikali haioni ni wakati mwafaka wa kulirejesha shamba hilo kwa wananchi? Swali hili linaelekezwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na swali hili linajibiwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba.
Mheshimiwa Pasco Yohana Haonga, mbunge wa jimbo la Mbozi kama ifuatavyo. Bwana Joseph Mea na Bi Anna Ngara kwa pamoja wanamiliki shamba lenye ukubwa wa hekta 330.16 ambayo ni sawa na ekari 825.4 kwa hati namba 257 MBYLR. Sikiki. Katika kijiji cha Isenzanya wilaya ya Mbozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba wamiliki hawa wameendeleza kipande kidogo cha shamba hili kwa kupanda kahawa na mazao ya msimu kama mahindi na maharage. Hata hivyo, kutokana na mahitaji ya ardhi kuongezeka, wananchi wa kijiji cha Isenzanya kwa nyakati tofauti kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi wamekuwa wakiomba serikali kuwapatia ardhi hiyo ili waitumie kwa kilimo. Katika kutekeleza azma hiyo, Novemba 2015 mkurugenzi wa halmashauri alifanya mkutano uliojumuisha wamiliki na wanakijiji wa kijiji cha Isenzanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya mkutano wa ukaguzi wa shamba ulifanyika, mpaka sasa mazungumzo na wamiliki wa shamba yanaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya mkutano wa ukaguzi wa shamba kufanyika, mpaka sasa mazungumzo ya wamiliki wa shamba yanaendelea. Aidha, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 imeeleza wazi namna ya utoaji wa maeneo pale ambapo mmiliki anakiuka masharti yake. Halmashauri kupitia afisa ardhi mteule anayo mamlaka ya kusimamia utekelezaji wa sheria husika. Nimuombe Mheshimiwa mbunge awe na subira wakati serikali ikiendelea na utaratibu wake.
Mheshimiwa Haonga.
Pamoja na majibu ambayo sijaridhika nayo hata kidogo, ninaomba sasa niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa mmiliki wa shamba hili ndugu Joseph Mea alimiliki shamba hili kwa njia za ulaghai, ikiwa ni pamoja na kuwapatia viatu wenye viti wa vijiji wa kipindi hicho kwa tiketi ya CCM, akawapatia viatu akamiliki shamba hilo. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka kuchukua hatua za kinidhamu kwa mmiliki huyu ambaye ni mmiliki haramu? Swali la pili, kwa kuwa serikali katika majibu yake imesema kwamba huyu bwana mmiliki wa hili shamba alihudumia kwa kiwango kidogo sana, kwa maana kwamba katika ekari 1000 ekari zinazoendelezwa ni kama ekari 10 tu kati ya 1000. Je, serikali haioni kwa kigezo hiki tu ni muda mwafaka sasa wa kumpola huyu bwana hili shamba lirejeshwe kwa wananchi wa jimbo la Mbozi ambao hawana maeneo ya kulima?
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nilijibu swali la msingi na naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pasco Mheshimiwa Pasco Yohana Haonga kama ifuatavyo. Moja, swali lake la kwanza la nyongeza nasema kwamba huyu mwekezaji alichukua shamba hili kwa njia ya ulaghai. Sisi tunasema ya kwamba kama mwekezaji yoyote, na ndio maana msajili wa makampuni, msajili wa mashirika ya umma TRA anapitia Mikataba yote ya uwekezaji wetu ambavyo wameweza kumilikishwa mashamba na wengine ambao waliingia kwenye ubia wa mikataba mbalimbali ili kuweza kujua kama kuna tatizo lolote ile katika umiliki. Kwa hiyo pale tunapogundua kwamba mwekezaji au mbia wetu ambaye tumeingia naye kama serikali kwamba kuna ubadhirifu wa aina yoyote ulifanyika, hatua zitachukuliwa, na kaguzi hizo zinaendelea kwenye mashirika yetu ya umma yote kuhakikisha kwamba kuna usahihi wa umiliki, lakini vile vile hakuna ulaghai wa aina yoyote, na hivyo kama itabainika kwamba kuna ulaghai ulitumika katika kujipatia shamba hili, hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. La pili, kwamba huyu mwekezaji amekuwa akiendeleza shamba hili kwa kiwango kidogo sana, ambapo according to yeye mbunge ni kama 1% au 2% ya shamba lililokuwa amekabidhiwa la hekta 830 la hekta 830, lakini ameweza kuendeleza kidogo sana. Na kama nilivyoeleza hapa kwamba kinachotakiwa sasa, mheshimiwa mbunge ajue jukumu hili liko kwenye halmashauri yake. Yuko afisa mteule wa ardhi pale ambao ana jukumu sasa la kufanya ukaguzi kwenye shamba hilo, kuona maendelezo ambayo yamefanyika, na akigundua kwamba hakuna maendelezo yote yaliyofanyika kwenye shamba hilo, basi amwandikie notisi ya siku 28 ya kufanya marekebisho, na baadaye amwandikie notisi ya siku 90 ya kujieleza kwa nini asinyang'anywe ardhi hiyo. Na baada ya hapo kama yote haya yatafanyika, mwekezaji huyu atakuwa ameshindwa kukidhi matakwa yanayotakiwa, basi atashauriwa waziri wa ardhi ili aweze kulitwaa shamba hilo, na waziri wa ardhi atamshauri Mheshimiwa Rais ili afute hati husika, na baada ya hapo taratibu zikikamilika, basi ardhi nani shamba hati itafutwa, umiliki utafutwa, na umiliki wa shamba hili utarejeshwa kwenye halmashauri, ambapo sasa halmashauri ndio watapanga matumizi ya namna gani shamba hili litumike baada ya kuwa limerudishwa na serikali mikononi mwa halmashauri.
Asante Mheshimiwa Bulaya, jiandaa Mheshimiwa Kambalo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, najua moja ya changamoto kubwa inayokabili nchi yetu ni migogoro ya ardhi, na eneo ambalo inasemekana kumekuwa na migogoro ya ardhi ni pamoja na eneo la Kibada Kigamboni, ambavyo kuna viwanja vilipimwa na serikali na wananchi wakapewa na wizara husika. Sasa nataka kujua nini status ya eneo hilo wakati wizara imepima imewapa wananchi, lakini leo kumetokea kwamba eneo ambalo amepewa mtu mmoja tayari amejitokeza mtu mwingine amesema hilo eneo ni la kwake, wakati wizara ndio ametoa hati. Nini status ya eneo hilo?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakumbuka sote hapa wabunge, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi akiwa hapa bungeni alitamka ya kwamba migogoro yote ya ardhi ambayo waheshimiwa wabunge mliwasilisha humu bungeni na migogoro mingine ambayo inahusisha taarifa mbalimbali ambazo zimeshafanyiwa uchunguzi, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi aliunda tume ya kupitia taarifa hizi za uchunguzi zilizofanyika, lakini na migogoro ambayo waheshimiwa wabunge tayari waliwasilisha kipindi cha bajeti. Na nitake kuambieni ya kwamba timu hiyo ya wataalamu iko kazini, na Mheshimiwa Bulaya uvumilie, usubiri taarifa hiyo ya wataalamu itakapokamilika, tutawaletea hapa bungeni ili kila mmoja ajue status ya mgogoro, kila eneo la mgogoro ambavyo limeshughulikiwa na serikali.
Asante Mheshimiwa Kambalo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, matatizo ya ardhi ambayo haijapata kuendelezwa yaliyoko katika eneo la Mbozi yanafanana kabisa na matatizo ambayo tunayo kwenye wilaya yetu ya Karatu. Katika kijiji cha Mangola Juu kuna mwekezaji Tembo Tembo ambaye amemilikishwa eka zaidi ya 3,000 lakini ameweza kuendeleza chini ya asilimia 25. Katika kijiji hicho hicho pia kuna mwekezaji anaitwa Akashia, naye ameendeleza eneo alilopewa kwa chini ya asilimia 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, mashamba hayo sasa yamebadilika kuwa hifadhi na mapori bubu ya kuhifadhia wanyama wa porini ambao ni hatarishi kwa wananchi wanaozunguka. Je, ni lini serikali itatoa mashamba hayo na kuwarudishia wananchi hao ili waweze kuyatumia? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Masharti ya kutwaa mashamba kwa hekari zisizopungua 500, kwa hekta zisizopungua 500, mmiliki wa shamba hilo anapewa miaka miwili tu kwamba anatakiwa awe ameliendeleza shamba hilo, na asipofanya hivyo yuko halali kabisa kunyang'anywa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya namba 4 ya mwaka 1999 kifungu cha 45 na cha 47. Anayo haki ya kunyang'anywa ardhi ile. Na wale ambao ardhi yao wamekabidhiwa ardhi zaidi ya hekta 500, kama hajaiendeleza kwa 80% ndani ya miaka 5, ardhi ile yaweza kutwaliwa. Sasa ushauri kwa mheshimiwa mbunge wa Karatu, kwa sababu mamlaka haya, nani anayeanzisha kazi hii? Kazi hii inaanzishwa na afisa mteule wa ardhi pale halmashauri. Waanzishe tu, alafu watuletee tena, wafanye mapema, na mimi bado na kaimu haka ka waziri hapa ka ardhi, ili tuweze kuyashughulikia mapema matatizo hayo.
Asante Mheshimiwa Mwakajoka.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tatizo la ardhi kwenye wilaya Mbozi linafanana sana na tatizo lililoko kwenye mji wetu wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mji wa Tunduma katika kata ya Mpemba kuna ardhi karibuni ekari 500 ambazo zinamilikiwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na mpaka sasa hivi eneo lile halijaendelezwa zaidi ya miaka 8. Je, serikali inasema nini ili kuikabidhi halmashauri ambayo haina hata eneo la kujenga makao makuu ili iweze kutumia ardhi ile?
Asante Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na swali hili ambalo limekuwa ni kila mheshimiwa mbunge akiliulizia, naomba tu nitoe wito kwa wakurugenzi wa halmashauri pamoja na maafisa wateule wetu wa ardhi popote nchini katika maeneo na katika malalamiko ya namna hii, sheria ya ardhi inafahamika, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 imewapa nguvu. Kwa hiyo walianzishe jambo hili watuletee, na sisi kama serikali hatutawaangusha.